Mapya yanaibuka baada ya Jugli, mama yake Pinky, kuja kuleta fujo katika familia ya Prasad katika ile siku muhimu kabisa, siku ya birthday ya Rishi. Jambo hilo lilitokea baada tu ya yeye kutokualikwa katika sherehe ile. Kwa hiyo alikuja akaleta fujo sana na akaambiwa, je, unataka tukupe kiasi cha pesa? Na pesa zilipoletwa tunaona alizimwaga na kuzitupa mbali kabisa, akasema thamani ya binti yake sio sawa na pesa. Sasa tunaona katika familia hii bado wanaendelea kumchezea michezo Anmol, kwa sababu hata huyu anti yake Rishi ambaye ni tunamfahamu kwa jina la Suril leo ameamua kwenda kufanya figisu baada ya Anmol alipokuwa anapika huku anajisomea, na wao walikuwa wanataka asifanikiwe kabisa kupita katika udahili ule ambao ulikuwa unatakiwa kufanyika wa kupata nafasi kuingia katika masomo ya udaktari. Sasa tunaona wakati Anmol anapika leo inakuja inawekwa chumvi katika mchuzi ule ambaye alikuwa anapika. Kwa hiyo jambo hilo baada ya kufikisha chakula mezani ilikuwa ni ugomvi mkubwa, lakini Rishi pamoja na Nilam walikuwa wanaendelea kumtetea Anmol kwa sababu walikuwa wanajua kabisa hilo sio jambo la kawaida na ambaye amefanya hivyo sio Anmol, kwa sababu Anmol hakuwahi kupika chakula vibaya hata siku moja. Sasa tunaona baada ya hapo Tatawal na yeye ambaye ndo alikuwa amefanya mpango ule anampa adhabu Anmol, ambaye adhabu hiyo ilikuwa ni kubwa kwa sababu aliamua kumwambia anatakiwa ashone nguo ndani ya usiku huo, ashone nguo mbili ambaye zilikuwa ni za Nilam. Kwa hiyo baada ya hapo tunaona Anmol hakupata hata muda wa kupumzika, alishona nguo hizo na ikafikia saa 11 asubuhi ndo akawa amemaliza nguo hizo. Kwa hiyo akiwa amechoka sana akajikuta anachelewa hata kuamka kuandaa vitu vingine hapo. Sasa tunaona kwa hawa watu wawili Suril pamoja na Tatawal leo wanashauriana kwa ajili kwenda kwa mganga ili wahakikishe Anmol anaondoka katika nyumba ile, na kweli walikwenda, na tunaona baada ya hapo waliambiwa huo ni usiku wa Mbalamwezi, kwa hiyo hawatakiwi kukaa nje wakati wa usiku kwa sababu usiku huo majini huwa yanafanya kazi. Kwa hiyo moja kwa moja mganga huyo aliwaambia siku inayofuata atakwenda katika nyumba yao na kwenda kufanya tambiko. Na tunaona baada ya kukucha kweli watu wale waliwaambia familia nzima ya Prasad kwamba kufikia saa 1 wanatakiwa wote wao wamekwisha kulala, na mganga yule alikaribishwa mpaka ndani. Baada ya hapo tunaona alianza kutambika hapo, lakini mwisho wa siku akaacha majivu na kusema anatakiwa akapakwe Anmol kwenye paji la uso, lakini mengine pia anatakiwa alambishwe kwenye mdomo wake, na jambo hilo ndio litasababisha Anmol aondoke. Lakini mganga alisema malipo yeye anataka, hataki kitu kingine, anataka apewe maiti au apewe nyama pamoja na kinywaji. Na tunaona kweli baada ya hapo Suril aliambiwa aingie na kwenda kumfanyia hivyo Anmol, lakini baada ya kuingia ndani alikuta Anmol hayupo. Sasa baada ya kukuta Anmol hayupo, yeye Rishi alishtuka, kwa hiyo ikabidi yeye ajifanye ndo Anmol, akalala kwenye kitanda mara moja. Sasa baada ya Tatawal kukaa nje kwa muda mrefu na kuona mwenzake harudi, ikabidi aende akaangalie nini kinachoendelea, lakini alipofika alimkuta Suril akiwa amelala katika kitanda cha Anmol. Kwa hiyo moja kwa moja akajua Anmol ndio yuko hapo, akachukua yale majivu na kumpaka. Jambo hilo lilimsababisha Suril apatwe na mapepo. Kwa hiyo moja kwa moja akaanza kuleta shida, ila ambaye alikuja kusaidia akaja kuwa tena yule yule Anmol, kwa sababu wao walisema akipigwa na kiatu mapepo yatamtoka, lakini Anmol alisema hawezi kukubali mtu yule apigwe vile na afanyiwe vibaya. Kwa hiyo akaenda akachukua maji na kumwagia usoni, akili yake ikarudi kuwa sawa. Sasa tunaona leo ni siku ya udahili. Sasa wanatakiwa kuapply kwa ajili ya kwenda kusoma chuo. Anmol pamoja na Rishi wao walikuwa na apply pamoja, lakini pia Pinky alikuwa na apply kwa upande wake. Sasa tunaona Rishi amefanikiwa kuapply, lakini upande wa Anmol sasa baada ya kufika hapo tunaona Tatawal anamwagiza Suril aende akazime wifi. Kwa moja kwa moja Anmol yeye mambo yake yanakwama. Sijui nini ambacho kitaendelea. Wewe ambaye hujasubscribe channel hii, basi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Asante.